Naam, umewadia wakati wa pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, tupate kufika katika maeneo kadha wa kadha asubuhi ya leo, yale ambayo niliweza kufika, maeneo ambayo niliweza kufika hapo jana katika maandalizi ya leo, na nikafika katika eneo la, tuanzie eneo la kule Tawa kule Mbooni. Watu wa Mbooni mpo eh? Watidata ama mwatinda mwamkiata, natumai ndio hiyo mzuri eh? Sawa. Kwa hiyo basi watu wa Mbooni, inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alimfokea kaka yake kanisani, anaenda anamgombanisha kaka yake kanisani, kisa na maana eti hakumsifia alipokuwa unajua kuna watu tu ni wa ajabu. Inasemekana kwamba jamaa kaka huyo jamaa ni pasta na alikuwa na hafla ya kulipa mahari kwa wakwe zake, na alipigwa jeki na kaka yake anayemezea mate kiti chake cha kisiasa ambaye ni tajiri mkubwa. Kwa hivyo yani wewe, huyu ni pasta ambaye basi amefika mahali alikuwa na shughuli ya kwenda kulipa mahari na akasaidiwa sana na ndugu yake. Niruhusu niseme hivyo. Ndugu yake ambaye anawania siasa na kadhalika. Kwa hivyo basi kwa sababu alienda na akamsaidia, akamwambia shika hizi pesa, enda ulipe mahari na kadhalika. Akasaidia pasta. Kwa hiyo pasta alipokuja kanisani na huyu ndugu yake yupo kanisani na ni mwanasiasa, of course anawania wanasiasa fulani. Na akakuja pale kanisani, pastor hakurudi kumsifia aseme, nashukuru Mungu kwamba tulienda kulipa mahari vizuri tukarudi vizuri, na nashukuru kwamba ndugu yangu alinisaidia. Juu hakusema hivyo. Ndugu yake yule ambaye ni mwanasiasa anakuambia alimuikia kanisani. Really? Unaikia pastor kanisani ambapo anaongoza kwa sababu hajakusifia juu ulimsaidia kulipa mahari. Okay. Ifanyika wapi? Kule Tawa. Naam, naposema hivyo basi nikatoka moja kwa moja nikafika eneo la Kembu. Kembu iko kule Longisa, Kembu kule Longisa. Mrembo mmoja wa hapa alikosolewa vikali na wazazi wake kwa kuwapuuza ndugu zake alipopata kazi inayompa mshahara mnono. Ndugu anasema kwamba kidosho huyo alikuwa na uhusiano mzuri wa karibu na familia na jamaa zake, lakini mambo yalibadilika ghafla alipowahi ajira kubwa. Yaani kwa sababu umepata kazi, una seize kuwa mtu wa familia yenu. Yaani kwa sababu unapata pesa nyingi, wale ambao ni ndugu zako, dada zako, sijui nani ambao wapati kitu, si ndugu zako na dada zako tena, wazazi wako si wazazi wako tena, kwa sababu unapata pesa nyingi. Nakwambia mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Pesa huja na pesa huisha. Kwa hivyo please wacha maringo. Kwa hivyo naye akaacha kabisa, akaachana nao, achukui simu yao, ndugu zake na dada zake, yeye akaenda akasema mimi naishi mjini bwana, maisha London. Aya. Alipigiwa kelele, so sijui kama alisikia ama hakusikia. Nawe pia, haya, chunga sana. Vitu huenda hivi round, chunga sana. Haya. Nikavuka milima bonde basi nimalizie katika eneo la wapi? Niende katika eneo la Susur kule Bomet, ambapo basi yasemekana kwa kule Bomet kuna jamaa mmoja wa hapa alifumaniwa akimchochea shamba boy wa jirani yake kuacha kazi kwa kumwambia hatalipwa pesa zake. Wewe ndio umemwajiri kazi. Unaenda kwa shamba boy wa jirani, unaanza kumwambia huyu mdosi wangu alipangi pesa, acha kazi. Hao ndio watu wanakuchochea uache kazi. Ukishaacha kazi hao haachi. Hujamuuliza yeye anapewa pesa ngapi. Sijui kama yeye analipa ama halipi, lakini anakuja kuchochea tu. Nawe na uwerevu wote na ujinga wote unaamua kuacha kazi. Haya, si yeye ndiye alikuajiri. Si ungoje ulipe mara moja mara mbili ukose kulipwa ndio ujue ni kweli. Haya, lakini jamaa alifumaniwa. Tabia gani hii? Haya. Na vile vile pia acha nimalizie tu pale kwa ajili ya muda, mpendwa msikilizaji, katika zile pita pita za kwangu. Sijui una lipi la kusemezana nami pale. Mungu azidi kutenda wema. Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, na moja kwa moja basi utakuwa unapata notifications wakati ambapo tunaenda live. Na kumbuka basi popote pale ulipo, make sure umesubscribe, click notification bell, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa chini weka comment yako, copy the link and share. Naam, acha tumalizie hapa kwanza. Haya basi, moja kwa moja mpendwa msikilizaji, nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Naona muda hunami kuendelea zaidi ila tu labda niweze kumalizia na simu moja ya mwisho hapa. Bilio Semelo.
Hello BHB.
Yes.
Pole, nilikuwa ninapiga simu tu ya kiasi.
No, it's okay, karibu.
Kuhusu mada ya leo Victor, wacha Mungu tu akasaidia wale waongea sana kwa mashishi.
Naam.
Kwa mashishi watu waongeangi sana na waongeangi vitu nzuri za kufariji mtu.
Ehe.
Yaani wanafaa kuongea zile vitu za kupea mtu pole, lakini si kuweka vitu zao hapo.
Yes.
Mimi naweza sema Mungu aweze tu kuwabadilisha hao wanaongeanga sana kwa mashishi.
Ehe. Okay.
Ya, ni Francisca.
Francisca asema badilishe wale ambao huongea sana. Veronica Ituka asema pale, Viki, nilifiwa na baba na watu wakasema eti amegonjeka sana, wacha akapumzike. Ukiona huwezi fariji mtu kaa kimya, ama ukiweza na wewe ulie, we lia tu then uende kwako. Hadi wa leo pengo la my dad haijawahi zibika. Naonanga kuna siku atarudi. Barikiwa sana VMM from Githurai, tuko pamoja. Asante. Mwingine hapa anasema kama huwezi ongea nyamaza. Mwingine hapa anasema vipi? Anasema hello Victor, nilipitia wakati mme wangu aliaga, nilisikia mambo mengi ambayo ilinipa tena stress, so sio vema watu waweze kukua na kiasi. Celine au Selina kutoka Thika. Mwingine hapa anasema morning Victor, when we visit those who have lost their loved ones, just say pole, pray to comfort them and keep quiet. Huyu ni Rose. Mwingine hapa anasema home tulipoteza watu wengi hadi walitubandika jina huko wa makaburini, but leo hii hata huko kwao makaburi yalizidi. Ni mbaya sana mtu aongee akijua Mungu yupo. Haya, jua Mungu yupo. Mwingine anasema watu wa mochari wanafaa kustyle up pia. I lost my mom and all they could say ni tunapenda hawa watu hawataki kukaa duniani. Those words still haunt me. Yani unasema tu hivyo kumaanisha kwamba unapenda watu wamekufa hata kama ni kazi? Hapana. Watu wa mochari, okay, unatumai ndio hiyo inaendelea pale. No, pole sana. Mwingine anasema kwamba asante sana wangu MC kwa kibao Hezekia nimezikwenda GB1 sawa. Vile vile hapo sasa wangu MC, nice song bwana, usikize maombi yangu, usikie pia kilio changu. Thomas Kisanya karibu sana. Mwingine anasema pale wow, asante VMM, huo wimbo wa Makerubi Kwaya ni Eunice Juma pale. Tumai kibao kimembariki pia. Still on board Viki, mgreet sana Omariba and fellow, ukimwona have a blessed day. Wazito Esi Wachoka, thanks. Naona bado upo leo. Alafu mwingine hapa anasema pesa ni maua Victor, na kazi huisha, tabia chora sana. Bro Dickson Drogba pale. Nashukuru mpendwa msikilizaji, muda unami kuendelea zaidi, na naona muda ndio huo, dakika moja kutimu saa 3:30 majira Afrika Mashariki, na nimalizie tu kwa kuambia kwamba popote pale ulipo, kile unachomtendea mwenzako, jua kwamba wanasema malipo ni papa hapa, utakivuna hapa. Kwa hivyo kile ambacho ungependa kutendewa nawe, mtendee mwenzako. Kama ni masuala ya kufariji, usimchekelee mtu kwa sababu ana msiba, maana hakuchagua, hakujua. Usiongee tu ovyo ovyo. Wakati mwingine unaweza ongea pasipo kutaka kumuumiza mtu, maana kuna mmoja amesema hapa, alimwambia ai, na hata huyu ameugua sana, wacha apumzike. Unajua hata kama mtu atakuwa vile alivyo, ni heri awe unamuona kuliko aage dunia uanze kuwaza kwamba hutawahi muona tena. Kwa hivyo inakuwa ni uchungu tu, hata awe na miaka 200 bado kumpoteza tu ni uchungu. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo usianze kuropoka, unasema ah, huyu kweli alikuwa amekula bonus, wacha aende. Hey, unaongea hivyo hujui. Uchungu ni uchungu, kumpoteza mtu ni kumpoteza. Kwa hivyo wakati mtu ambapo anaumia, ni vema jambo la kwanza tuombee Mungu awatie nguvu. Kama unaweza wa support financially, wa support, na vile vile pia kama huna la kusema, ni heri unyamaze. Waombee, nyamaza, mwambie tu pole, niwachie hapo. Na hata wakati mwingine hutahitajika kusema pole. Ni vizuri tu unyamaze. Presence yako tu, kukaa pamoja naye pale inamtia moyo zaidi. Maana hata ikiwezekana, kama ni mtu ambaye mmezoeana zaidi, please you can change the topic, talk about something else kama inawezekana. Na kama ni mtu kama analia, usimkataze kulia, wacha alie. Kama unaweza lia, lia pamoja naye, ama tulia tu pale, kaa pale, mpe shoulder, give him or her a shoulder to lean on, alie tu, wacha alie, alie machozi yaisha, tulie, itakuwa vema. Lakini kufika mahali kumzuia kuongea kinyume haitamfaidi. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Twende napo kesho pale majaliwa, na kumbuka mida ya saa 4 utakuwa na dadangu Hilda pale akiendeleza kipindi cha Mixed Flavors. Mimi hapa ni VMM. Kumbuka saa 10 pia kuna kina dada wawili hapa, kuna Msilivi na vile vile pia watakuwa pamoja na Kasfin pale kwenye kipindi cha Mavuno. Mimi nakupenda zaidi, tuadiane panapo majaliwa hapo kesho. Mfalme wa amani ni Yesu.
Bibi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee.
Na make sure umesubscribe.